Nilipokuja Dar es Salaam hali yangu ilikuwa ni mbaya sana. Kwanza sukari, presha. Kwa nini nimevua viatu? Dar es Salaam nilikuwa sijavaa viatu, miguu ilikuwa imevimba.
Okay.
Lakini leo toka nimeombewa Dar es Salaam, miguu ni moto na fire, hamna kuvimba.
Amen. Umesikia habari ya Kapesa hiyo? Tangu Dar es Salaam aombewe na amepona, sukari kwisha, miguu vimbe kwisha, ana afya, anasema mambo ni moto. Kaamua kurudi tena na familia yake kuja Karagwe kwenye semina. Huyo Mungu aliyempa uzima ni mtendakazi wa Kanaani Mbeya. Na mimi namuombea na nilikuwa namuulizia mara kwa mara, yule mtumishi wa Mungu yuko wapi yule? Wakanipa habari njema sana, kama anakuja leo uje ofisini unione, tuonane, tuzungumze. Nimekupa ofa maalum bure.
Nashukuru.
Niambie saizi uko fiti kabisa?
Sasa hivi niko fiti.
Umeleta wengine?
Nimeleta mke wangu, mama mzazi. Huyu kijana nilikuja naye Dar es Salaam.
Ya, unamkumbuka.
Nadhani ungekuwa hata na utaratibu, huyu hajawahi kubatizwa.
Okay.
Kwa hiyo
Abatizwe. Tutabatiza hapa hapa.
abatizwe.
Nilikuwa amen. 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 Nilikuwa nafikiri unaniambia hajawahi kuoa, tumuoze moja kwa moja.
Na hata kuoa hajawahi kuoa.
Aya. Kapesa, unayo furaha sasa?
Kubwa mno. Na ndio maana nimekuja hapa, nimeamua kuja kwa gharama yoyote. Nimefika ni na imani kwamba kila kitu kingine kilichomo Sasa hivi ninachohitaji ni jina langu liandikwe katika kitabu cha uzima.
Kitaisha. Amen. Anataka jina lake liandikwe kwenye kitabu cha uzima. Umechagua fungu jema Kapesa.
Amina.
Kila aliyoko hapa, tafuta jina lako liandikwe kwenye kitabu cha uzima. Uwe registered mbinguni. Usiwe registered kwenye dini, kwenye kitabu cha kanisa. Uwe mbinguni. Mbinguni hawasajiliwi walevi wala waweka wigi, hawana usajili kule. Usajili wa kule ni watu waliokoka, walioacha dhambi. Acha ulevi, acha uzinifu, acha uongo, acha wizi, mikorogo na wigi iwe mbali na wewe. Kama kanisa lako alikwambii hawana, huyo askofu wako hana mbingu, huyo mchungaji wako hana mbingu.
Haijalishi oh, mimi ni askofu wa zamani. Hapo sio swala la zamani. Anasimama kwenye neno. Amina. Kama askofu wako akwambia anatetea mawigi, angalia mara mbili madhabahu hiyo. Unaweza kuiacha kabisa, usisite wala usiogope. Aliye pamoja na wewe ni mkubwa kuliko aliye pamoja naye. Mikorogo na wigi ni dhambi kama dhambi nyingine. Ni watu tu hawana maarifa ya elimu ya kuzimu.